KASI Media. Wow.
Mashabiki wa Morocco ndio wamekuwa na kelele zaidi kwenye kombe hili la dunia, lakini wanaweza kusaidia timu yao kushinda nusu fainali dhidi ya Ufaransa? Hilo linabaki kuwa swali. Kama vile Diego Maradona alivyopata ushindi wa Argentina mwaka 1986 huko Mexico na mshambuliaji wa Brazil Ronaldo alipoandikisha hadithi ya ukombozi huko Yokohama katika ushindi wao wa 2002. Hili litajulikana kama kombe la dunia la Messi ikiwa ataendeleza ushindi dhidi ya Ufaransa au Morocco katika fainali. Kampeni ya Argentina nchini Qatar ilifunguliwa kwa fedheha ya kile ambacho bado ni mshtuko mkubwa zaidi wa kombe la dunia waliposhindwa na Saudi Arabia. Lakini namna Bwana Messi na mwanafunzi wake Julian Alvarez walivyoiondoa Croatia katika ushindi wa 3-0 wa nusu fainali iliyotoa onyo la kutisha kwamba wanafikia kilele ambacho mashabiki wao hawakudhania kwenye uwanja wa Lusail. Kwa hivyo yote yamerudi katika uwanja wa Lusail siku ya Jumapili ili kuona iwapo Argentina inaweza kushinda kombe la dunia la tatu katika fainali yao ya sita, na ikiwa Messi ambaye ametajwa kuwa mchezaji bora zaidi kuwahi kutokea katika soka anaweza hatimaye kupata zawadi ambayo imekuwa ikimponyoka kwa muda mrefu. Kufikia sasa Argentina wamefunga mabao 12 katika michuano hiyo. Lionel Messi amefunga mabao 5 kati ya hayo na kusaidia ufungaji wa mengine 4. Anaongoza katika mbio za kuwania kiatu cha dhahabu. Akiwa na umri wa miaka 35, mshambuliaji huyo wa Argentina ameshinda takriban kila tuzo. Ameshinda Ballon d'Or, tuzo ya mchezaji bora wa dunia, rekodi mara 7, na pia alishinda tuzo ya mchezaji bora wa kiume wa FIFA mara 1. Heshima nyingine ni pamoja na ushindi mara 4 wa ligi ya mabingwa, mataji 11 ya ligi kuu na Copa America mwaka 2021. Kombe la dunia ndilo pekee linalokosekana. Na je, kwa mwaka huu heshima yake hiyo kubwa itaendelea kutunzwa na kombe la dunia? Majibu ya haya yote yatapatikana hapo Jumapili katika fainali dhidi ya Morocco ama Ufaransa.